Ni mwendelezo wa ziara ya kamanda wa polisi wa viwanja vya ndege nchini ACP Jeremiah Shilla. Ameendelea na ziara yake katika uwanja wa Kilimanjaro KIA, ambapo amewapongeza waendesha pikipiki pamoja na wananchi wanaozunguka maeneo ya uwanja huo kwa kuweza kuripoti vitendo vya kihalifu pamoja na vile ambavyo vinawatia hofu wananchi pamoja na maeneo yanazunguka uwanja huo.
La kwanza ni kuwapongeza sana sana kwa dhati, sababu taarifa zenu nimezipata sana. Ushirikiano wenu ni mzuri, kwa sababu tulikuwa na shida sana pale pale njia panda na kwenye vijiji vijiji, zile taarifa tulikuwa tunazisikia, lakini toka huu ushirikiano mmeanza na kituo, baada ya OCS kuja na mkaanza vikao na mkaanza utekelezaji, mkaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, uhalifu kwenye hayo maeneo umepungua na maeneo mengine umeisha kabisa. Sasa hapo niseme kwamba lengo limefanyaje? Lengo limetimia. Sasa baada ya pongezi hizo, niseme tu kwamba ndugu zangu viongozi, ndugu zetu watoyo pamoja na wataksi, nichukue nafasi hii kuendelea tu sasa kuwaomba tuendelee kudumisha yale mafanikio ambayo tumepata. Kama tumeweza kushirikiana na tumeweza kumaliza uhalifu na kupunguza kwa kiwango kikubwa, sasa jukumu letu sasa ni kuongeza zaidi bidii, kuongeza ushirikiano ili tuhakikishe sasa uhalifu haurudi tena, kwa sababu tukizembea kidogo unarudi, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tuongeze bidii, tuongeze ushirikiano ili tuhakikishe kwamba maeneo hayo yote yanayozunguka uwanja pamoja na pale njia panda kuna usalama wa kutosha, ili muendelee sasa kupata wageni na kuwasafirisha na muendelee kuingiza kipato. Ndugu zangu, huu uwanja huu ni muhimu sana kwa watu ambao wanaishi maeneo ya hapo. Ukiangalia hali ya uchumi katika maeneo, watu wengi sana wanategemea mirijarija yao inayotokana na hapo. Kwa mfano tuchukulie mfano huu uwanja ukafungwa leo, nadhani biashara pale itapungua, si ndio? Pale bodaboda, watu wa taksi, nadhani itakuwa ni shida. Kwa hiyo uwanja huu pamoja na shughuli zake ni muhimu sana katika uchumi wa ili eneo hili la kwetu hili hapa kata ya KIA. Kwa hiyo kama ni muhimu basi tuendelee kuhakikisha kwamba usalama katika hili eneo unafanyaje, unaimarika, ili tuendelee kupokea wageni wengi na sisi sasa uchumi wetu uendelee kuwa mzuri zaidi na zaidi.
Madereva toyo walikuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba sheria zote zinazohusu uwanja pamoja na majukumu yao wanayatekeleza ipasavyo. Wengi wamekuwa wanatuletea taarifa hasa za pale njia panda pamoja na huku ndani. Kadhalika na madereva taksi. Huwa kuna wengi huwa wanatoka mjini wanakuja kupaki magari yao pale bila utaratibu. Wanaacha gari, wengine wanaenda mpaka Ulaya mwezi mzima gari liko pale halina taarifa. Huwa wanatilia mashaka na wanatuletea taarifa hizo, tunazifanyia kazi. Tumezindua vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo viko hapa. Tunasaidiana nao sana katika majukumu ya kila siku. Usiku wanapambana, wanafanya doria zao huko vijijini, na taarifa huwa wananiletea kupitia kwa viongozi wao walioko hapa. Viongozi hawa wamekuwa mstari wa mbele sana kukemea uhalifu. Uhalifu pamoja na udokozi ambao ulikuwa umekuwepo kwenye vijiji vyao, hasa wa mifugo yao. Tumeshirikiana nao na sasa hivi ule uhalifu kidogo unaanza kuisha. Maanake ulikuwa kero kubwa sana. Kero kubwa kwa wananchi, kero kubwa kwa jamii na familia. Wengi wanategemea, wananchi wa hapa ni wafugaji. Kwa hali hiyo, mtu akishapoteza mifugo yake ni kwamba amepoteza rasilimali ya watoto wake. Mara nyingi sana huwa naongea nao hawa kwamba tuulinde huu uwanja. Huu uwanja ndio unaotufanya tunapata vipato vyetu. Wengine wameoa, wana watoto wanasomesha kwa sababu ya Kuhudumu kwenye huu uwanja hapa. Vinginevyo tukiuacha uwanja wetu ukadhurika, wengi hatutakuwa na kazi hapa. Tutarudi vijijini. Uongo? Kwa hali hiyo tulindeni uwanja wetu kama ninavyowaambia siku zote. Utaulinda kwa ajili gani? Kwa kutoa taarifa yoyote ile ya kihalifu ambayo unaona wewe itatokea au viashiria vyovyote vile vya uhalifu. Ndilo jukumu letu. Inakuwa ikifika usiku, ndio maana tunakuta ongezeko la mauaji wa dereva wa toyo. Mnakuwa kama vile, yani kama vile ubinafsi fulani hivi. Usiku mtu anakukodisha, anakuwa wako wawili. Wanakupa double payment na unakubali. Unajua anakupeleka wapi? Wenzenu huwa anafanya hivi. Mtu akishakodisha vile, mchukue na mwenzako, hata kama atatoa 10,000, gawana 5,000 5,000 ili mradi uwe salama, peleka kule anakotaka. Lakini mtu wa namna hiyo utaona atakataa kama ana nia mbovu. Wengi wanazisomea toyo zenu na mnajua mahalifu mengi yanayotokea kwa madereva toyo wenzenu walionyang'anywa toyo zao. Wanafanywaga nini? Mnajua. Kwa hiyo tusiwe na tamaa ndogo ndogo ambazo zitatupelekea kugharimu uhai wetu. Tuwashirikishe na wenzetu. Huo ndio ulinzi shirikishi. Tutoe taarifa kwa lolote ambalo unaona linakwenda kinyume na utaratibu wa nchi yetu, kinyume na kazi yako. Mmeshaambiwa watu wanazagaazagaa huko, anakaa tu kwa nini kijana una nguvu? Kwa nini usiende kuwajibika? Wewe uko ofisini, yeye pale anafanya nini? Tolee taarifa. Toa taarifa. Taarifa yoyote sisi kwetu hatuichukulii kwamba ni taarifa poa. Tunaifanyia kazi.
Mbali na hii hapa uwanja wa ndege, ni lazima wageni wote wanaoingia vijijini kupitia utaratibu wa serikali watambulike. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, huo utaratibu uwe ni utaratibu wa kisheria ambayo unatusaidia kwamba mgeni yoyote akija kwako, au amekuja kulima au amekuja tu kama ndugu yako, atambulishwe ngazi ya balozi, atambulishwe ngazi ya kitongoji, atambulishwe ngazi ya ofisi ya kijiji. Tutakuwa tumeziba mianya ya wageni kupitia maeneo yetu na kuja kufanya matukio ambayo hatujayatarajia.